Kukataa mwanangu na kudidimiza kisu sasa hivi.
Oh, mbona vipi, mbona utapiga za kuluna mwanangu visu hivyo?
Wewe mwanangu, kwa hiyo unaongea unaniletea ngolo wanje, si ndio?
Hamna, hamna mwanangu.
Unanipigia kelele. Si ndio?
Oh, niambie, hamna, hamna mwanangu.
Nini kinazamisha mwanangu? Ah, nijibu swali langu.
Oya.
Nijibu swali langu.
Oh, nakusikiliza mwanangu.
Nimeacha pale mazingira yangu, nimecheza hivi narudi siyaoni mazingira, alafu nashindwa kuokota simu za amba, wanataka mazingira, niambie mazingira yako wapi?
Vipi mwanangu, sijachukua mazingira mwanangu.
Oya, unaleta michongo ya wizi, unaleta michongo ya tamaa mwanangu.
Oya.
Tu.
Oya, oya.
Oya, tu mimi naingiza kisi unanijua?
Hamna mwanangu, sikia.
Unanijua?
Morris, Morris. Unafanya nini sasa hapo?
Je, blaza naye muda mwingine unazingua sasa, unapita nini pale kama hizi sasa hizi bwana?
Sasa kwa mfano hicho kisu kingemchoma huyu, nini kingetokea?
Sasa kingepita kwenye muda wake sana kubwa la ilaha illa mtu anaenda kuzikwa kaburini, kwani nini kingetokea bro? Ah.
Oya wewe sikiliza nikwambie, wewe unazingua, utakuja kuozea Segerea wewe. Mambo gani unafanya wewe? Mbona kila siku nakwambia kuhusiana na haya mambo? Hizi tabia za kishamba bwana, acha.
Hapo fresh tusegelee nyesi tumewekewa watu bwana, kwa Segerea amewekewa nani? Ah.
Mdogo wangu unazingua.
Blaza mimi nakuheshimu bwana.
Mdogo wangu unazingua. Watu hawaishi hivyo. Badilika.
Yaani mimi nilikuwa nakudidimiza kina natoa utumbo unachezea hapa pembeni. Unazingua unaleta mambo ya ajabu hapa, unaleta mambo ya tamaa, michongo ya tamaa, mambo ya wizi. Na umshukuru. Ah. Na hii haijaishi hadi iishe.
Hili jambo ni letu. Mpaka sasa hivi sijui mrejesho ukoje.
Kwa upande wangu hali mbaya. Nimejaribu kuwatangazia wanandugu, mpaka sasa hivi wametoa watatu tu.
Kweli hali ni mbaya. Ndugu yangu,
Kwa kweli hali ni mbaya, kwa sababu katika tembea tembea yangu huku na huku nimebahatika kupata mchango wa mtu mmoja tu. Kweli hali ngumu.
Vipi kwako?
upande wangu sijapata chochote. Yaani nimezunguka kila eneo. Majibu ambayo nakutana nayo ni juu ya tabia ya ndugu yetu. Huyu anasema hili, huyu anasema lile. Sijui tunafanyaje.
Hapa sasa mimi nawaza
Tusikate tamaa, tujaribu tena kwa mara nyingine.
Sawa. Sawa. Au unaonaje?
turudi kwa mara nyingine tena tuone kama tutafanikisha jambo.
Tujipe muda sasa. Tuingie tena mtaani. Tufanye kila jitihada tuhakikishe tunapata. Wana ndugu, endelea kuwasisitiza hili ni letu. Wakishindwa wao wanafanya nani? Eti.
Kabisa.
He. Lazima sisi kama wana ndugu tuanze kutoa. Sasa wao wenyewe ndio wanakuwa mstari wa mbele kutokutoa. Nani atatoa?
Kwa vyovyote lazima tubebe sisi.
Hey.
Nitasisitiza.
Sawa. Haina shida.
Haya, sawa.
Haya.
Brother Morris. Morris. Oya Morris. Morris. Huyu hapa.
Tulia, tulia, tulia. Mwizi! Mwizi! Mwizi piga hakuna mwizi! Mwizi!
Sikia.
Wewe kiberiti.
Chapu huyo. Mwaga mwaga mwaga.
Choma.
Choma choma choma. Chapu huyo. Mwaga mwaga mwaga.
Choma.
Choma kabisa. Choma choma.
Jamani,
Nini? Nini?
Niko tayari kuingia gharama. Tupo wawili katika hii dunia, au ni mdogo wangu?
Atia huruma tu.
Usio mwizi mimi na
Atia huruma.
Nitalipa naomba msaidie. Ndio ndo pikipiki yake, vitu vya abiria naomba msaidie. Dada, naomba tuongee, naomba tuongee.
Amka huko.
Acha kutia huruma babu, acha kutia huruma.
Wewe unajua kwanza asubuhi mimi nahangaika na zurura natafuta vitu vyangu kwanza asubuhi mimi nahangaika. Eh? Sasa hivi unakuja unaniambia sijui ndugu yako sijui nini sijui nini au wewe mwizi mwenzie.
Mimi ndo nitalipa zile gharama hiyo, mimi mdogo wangu ni boda boda.
Kaja tu hapa
Sio mwizi, naomba ukaambia acha kumpiga dada. Hata kama ni milioni mimi nitalipa.
Kwanza asubuhi mimi nazurura natafuta vitu vyangu afu au wewe na yeye mpo pamoja. Mpo pamoja eh? Unataka kunitapeli vitu vyangu?
Mimi kaka yake.
Mpo pamoja?
Mimi kaka yake.
Utanilipa kweli vitu vyangu?
Mimi ndio nitakulipa dada. Hata kama ni milioni mimi nitatoa.
Utanilipa vitu vyangu? Basi haina shida jamani. Jamani, ameniambia kwamba atalipa vitu. Kwa hiyo tumwacheni tu.
Una uhakika atalipa? Dada, una uhakika una mwizi?
Bro, nitalipa bro.
Wasije kwa kampoza.
Bro, mimi nafanya biashara bro, mimi nitalipa. Naomba nimniachie, mimi ndo mdogo wangu bro.
Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Mdogo wangu,
Naam kaka.
Amka unywe dawa.
Pikipiki yangu iko wapi?
Sidhani kama pikipiki ina umuhimu kwa sasa. Kikubwa unatakiwa angalia afya yako kwanza, maana hicho ndicho cha umuhimu zaidi. Na kingine labda nikwambie tu na nikutoa wasiwasi, pikipiki yako niliona kituo cha polisi, kwa hiyo bila shaka itakuwa salama.
Na vipi kuhusu Mosi, hajamkamata kweli?
Kuhusu Morisi, wanakusubiria mpaka utapopona, maana kwa utaratibu wa jeshi la polisi hauwezi kufanyika upelelezi bila mhusika. Na kingine nataka nikushauri mdogo wangu, kazi unayofanya ni kazi ngumu sana. Hebu jaribu kuwa makini na baadhi ya abiria ambao unaona sio salama kwako. Sio kila abiria unakuwa unambeba.
Kaka, mimi sikujua kama alikuwa ni mwizi. Laiti kama ningejua nisingempakia. Nijua ni abiria wa kawaida tu kaka. Kama unavyojua mimi nipo kazini.
Nisingeweza kumkatalia.
Nini kinachokusibu? Mbona unakaa una mawazo sana?
Kaka, niko nakaa nafikiria kuhusu ile tukio lililotokea. Ina maana usingetokea, nilikuwa nachoma moto mimi. Hivi mimi ningekuwa wapi saa hizi?
Sikiza nakwambia mdogo wangu. Wahenga walisema yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Kila kitu kinakuja na maana yake. Wewe ni mwanaume, unatakiwa upitie changamoto mbalimbali ili uweze kutimiza ndoto zako. Hebu jaribu kusahau yale mambo ya Morris. Jaribu kufocus kwenye maisha yako saizi. Angalia nini ufanye ili mambo yaende. Yale yashapita ndugu yangu. Nakuomba sana mdogo wangu. Achana na hayo mambo. Acha kabisa kumwaza Morris. Sio, umenielewa?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu kaka.
Poa, twende ndani basi.
Haya mchumba. Kama kaa. Geo simu.
Kwani kaka vipi?
Oya, afu mimi nikitaka jambo langu sipendi kujua na nikwambia nigeo simu.
Simu yako hii?
Kwa hiyo unanipa unipi? Hata katatumia nguvu nyingine, si ndio? Yaani simu. We!